Unaonaje, kuna kujiamini hapa kwa upande wako Jangwani kule?
Kwanza nataka nikuambie mpira wa Simba na Yanga unatiwa, unakolezwa au unatiwa utamu au unatiwa viungo na tambo. Sababu haiwezekani mtu akawa mnyonge afu kasema kutoka kuna mpira, hakuna. Kwa hiyo kila mmoja lazima aamini timu yake itashinda kwanza. Kikubwa ni maandalizi ya wale wanaocheza. Mimi na experience sana na Yanga. Yanga ukiona viongozi wamekaa kimya, timu imeondolewa iko mahali imekaa kimya, kishindo kitakachokuja uwanjani anajua Mungu. Mimi nakwambia siku ya tarehe 23 watu watapata matokeo ambayo hawajayategemea, na kuna wachezaji watafukuzwa au makocha wataondolewa kwamba hao makocha wafai, kwa sababu kuna watu wakishapigwa kipigo tu wanamgeuka kocha. Hiyo ndio siku ya makocha watakapoondoka pale. Lakini mimi na uhakika vijana wa Yanga ushindi upo moja kwa moja, kwa sababu utulivu waliokuwa nao sasa hivi wale vijana walipo, wewe utakuja utaona, na mimi siku moja tutakutana, utasema kwamba Jambele ulisema kwamba Yanga kwa utulivu ule, mimi Yanga nawajua, akishatulia vile kipigo kitaingia kwa mtu lazima, yani kitaingia, kwa sababu kule forward ile ya Yanga kila mtu tokee mweka ni mfungaji. Yani ile forward inatisha bwana, asikudanganye mtu bwana.
Ukitoa upupu unaingiza washawasha.
Ah, wacha mchezo bwana. Kaseke anaondoka kama pikipiki. Ah, acha tu ndugu yangu, yani mimi naogopa sana.
Haya bwana, jamani.
Sio Kaseke, Mwashuya samahani yule. Mwashuya anakwenda kama pikipiki yule mtoto.
Ya, kama nilivyosema toka mwanzo, bahati mbaya sana ndugu zangu wa Yanga, kwa sababu nawafahamu vizuri, mara nyingi huwa hawapendi ukweli, bado wanaweweseka. Umemsikia hapa ndugu yangu Jambele anamkumbuka Kaseke ambaye alimuona hana thamani na vitu alivyofanya akiwa Singida United, bado anafikiri kwamba wanaye. Hayo ndio yanaanza sasa. Kiwewe kimeshaanza kujitokeza kabla mechi. Nilikuwa namsikiliza ndugu yangu Nyanda.
Yeah.
Siku zote Nyanda nimekuwa nikimheshimu, lakini maajabu alipokuwa anafanya mahojiano hakusema lolote kuhusu mechi yao ya majaribio na jamaa wa Ruvu Shooting kabisa. Sijui kwa kusahau, ingawaje kakumbuka kule katika mchezo wa kirafiki waliocheza Simba ilipoteza mchezo mmoja, lakini Nyanda hakusema lolote kuhusu bao zuri lililofungwa na kichwa na yule ninja ambaye nilisema awali kwamba yule anafaa kuwa mshambuliaji. Hakusema ule mchezo walipoteza Yanga. Anyway, kama alivyosema Jambele ni kwamba mara nyingi chagizo za mashabiki zinafanya mchezo uwe na moto, na hilo ni jambo jema, lakini mwisho wa siku wanakuja kuwa kitu kimoja baada ya matokeo. Ifikie wakati sasa kwamba mashabiki pamoja na ushabiki wao wajenge kitu kimoja. Kama kitafanikiwa, basi nadhani tunaweza kuwa na mashabiki bora sana katika dunia, wasipojali rangi, kwamba mchezaji gani wa rangi gani kakaa wapi. Tukaiondoa hiyo kitu, inaweza ikatubadilisha. Tuliona siku ya tarehe 8 mashabiki wa Simba walikuwa wengi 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 mno, na waliapa kwamba kwa Simba hii itakuwa dhambi kuto kufika uwanjani. Sasa kama umati ule utaamua kwenda mpirani siku hiyo, kwa uhakika kutakuwa na swala la kwenda na upande wa pili kuchukua siti kule. Mimi nafikiri ifikie hatua sasa wavumiliane. Kwa hiyo kuna tatizo gani mchezaji wa Simba akikaa hapa na wa Yanga akikaa hapa wakaangalia mchezo, baada pale wanatoka na burudani? Nafikiri ikija hivyo nafikiri itafikia mahala pazuri.
Kama wanavyokujaga uwanjani vile, wapaki zao kwa pikipiki.
Mimi siku zote ninapokuwa uwanjani, kulia kwangu anakaa Mohamed Binda, mwana Yanga anayejulikana, lakini huwezi kumkosa Rupia kushoto hapa. Tunakaa tunazungumza na tunajadili mpira. Sasa iende kwa mashabiki. Kama mahala kuna nafasi, kuna mchezaji au shabiki wa upande wote, bila kujali kavaa nini, anataka akae, aruhusiwe kukaa. Nafikiri kwa umoja huo itakuwa vizuri.
Jamani, wanawatanieni hawa kwamba mmesajili wahenga, wachezaji ambao wana umri mkubwa.
Jibu lilitolewa pale, watoto kama hawezi kucheza watafute michezo ya kucheza. Wahenga lazima wawepo katika kuongoza vijana, busara zao, hekima zao, wakisaidiana na vijana mambo yanakwenda vizuri. Kwa usajili wa Simba, wana Simba wasisite kwenda uwanjani, watatoka na matokeo mazuri. Wasiogope tambo za kina Jambele. Kwa kweli Simba ya sasa imesajili kimataifa, na nadhani wanazo sababu za kuwafanya wapenzi wa Simba waendelee kucheka, kwa sababu michezo yao ya mwisho miwili ya mwisho walipocheza na Yanga, Matokeo yanajulikana yalikuwa vipi? Yalikuwa mazuri. Mchezo wa kwanza alidraw, mchezo wa pili Yanga kalala. Na hiyo ilikuwa kabla Simba ya kimataifa. Sasa Simba ya kimataifa ya usajili huu, nadhani zisipofika zile tano, basi angalau hakuna nusu ya tano, basi angalau tatu, basi iwe juu.
Anwar, kwa tambo ambazo zimeendelea tumeziona kutoka kwa wachezaji wa zamani lakini pia mashabiki. Wewe ukiwa ni mtu habari na uhakika tayari umeweka mizani yako, unazidi kuangalia jinsi hali inavyokuwepo
Unajua raha ya hii mechi bwana ni hizi tambo, na ukizikosa hizi tambo huwezi kujua utamu wa hii mechi. Lakini mimi ngoja nianze na Simba. Simba ndo gumzo katika hii mechi. Unajua unapoenda katika mechi yoyote kuna mtu mmoja anapewa nafasi zaidi kuliko mwingine anapewa nafasi zaidi, licha kwamba dakika 90 ndio ambayo itaamua. Na Simba ni gumzo kwa sababu gani? Simba imesajili ina vikosi viwili. Yaani ni timu moja ambayo ina vikosi viwili ambavyo vinaweza vikacheza wakati labda hafu moja kwenda hafu nyingine. Na wachezaji wengi ambao wamewasajili, kwanza wamemrudisha Okwi ambaye ni mchezaji ambaye anajulikana, John Bocco mzoefu sana katika ligi, lakini pia kina Mwambeleko ambaye amefanya vizuri sana katika ligi kuu msimu uliopita. Na ukiangalia sasa pia hata katika maandalizi yake wamejiandaa, wamekwenda Afrika Kusini, wamerudi hapa, wamecheza na Rayon mabingwa wa Rwanda ambao walicheza pia na Azam mechi huko kule kule Kigali Rwanda. Kwa hiyo wamecheza na timu ambazo ni kubwa, na licha kwamba pia wakaenda na Zanzibar wakacheza na Mlandege. Lakini kitu kingine ambacho Simba watu, mimi Simba kusema kweli kimaandalizi naipa nafasi kubwa sana kufanya vizuri. Hofu ni kwamba ina kikosi ambacho pia kinaweza kumchanganya Omo jinsi ya kukipanga, kwa sababu kuna wachezaji ambao wanapandiana katika nafasi na ile inaletea hofu. Na hata juzi kwenye mechi ya Mlandege uliona alichezesha kikosi hiki akachezesha kikosi hiki, lakini matokeo yakawa bado, na kuna watu ambao kidogo partnership ilikuwa ni ngumu kwenda. Na kwa hiyo Simba kubwa zaidi itakuwa ni shinikizo siku hiyo la bilioni 1.3 kwamba zitafanya kazi. Hapo ndo shinikizo la kwanza. Kwa hiyo pressure ile inaweza ikawatoa hata wachezaji. Niyonzima ile pia pressure, Okwi labda narudi sasa hivi inaweza pia ikawachanganya licha kwamba na kikosi kizuri. Kwa hiyo kuna wanaweza kufanya vizuri, lakini pia wanaweza pia wasifanye vizuri. Ukija kwa Yanga, Yanga kusema kweli usajili wao msimu lazima wakiri mashabiki wa Yanga kwamba haujaenda vile ambavyo siku zote inavyokuwa. Yanga si timu ya kusajili wachezaji ambao sio kwamba hawana uzoefu mkubwa. Ukiangalia Ninja si mchezaji mwenye uzoefu, anatokea katika ligi ya Zanzibar ambayo si ya ushindani sana. Ukimwangalia pia Kabwili ni mchezaji ambaye ni chipukizi anakuja, ni si kwamba utampanga moja kwa moja, lakini pia Hajibu sawa, ni mchezaji ambaye ni mzoefu na anakuja pale na hawajapishana sana Niyonzima, ni mchezaji ambaye wanaendana. Lakini Yanga kikubwa maandalizi yao kidogo hajawa mazuri. Yanga si hatujazoea Yanga kupiga kambi Morogoro, hatujazoea Yanga kucheza na Moro Kids, Yanga tujione ikicheza na mechi zile za ushindani. Lakini sasa unapozungumzia ubora wa Yanga upo wapi? Ubora wa Yanga upo kwamba Yanga ina kikosi kilichokaa muda mrefu zaidi, kinachoelewana. Anapokaa Ngoma anajua kabisa Tambo yuko wapi, atajua kabisa Kamusoko atapiga pasi ya namna gani. Utofauti na Simba. Simba sasa wachezaji hakuna coordination, ni timu ambayo imekusanywa, inaweza magalaktiko wa Tanzania na wa nje, lakini hawajakaa pamoja kwa muda mrefu. Hawa ni wachezaji ambao muda mrefu wamekaa, muda mrefu wanajuana.
pamoja.
Lakini tatizo ambalo linaweza likaja pia hapa ambalo naliona kwa upande wa Yanga ni kwamba amezungumzia fatigue, uchovu wa wachezaji. Inaweza likaiathiri kwamba Yanga imekaa muda mrefu ina uchovu, lakini jua kwamba Simba wana kiu ya ushindi. Simba kuna kitu anakitafuta, walikikosa msimu uliopita, na kuna mwendelezo ambao mimi nilitegemea wangerudi nyuma, lakini kuna mwendelezo mkubwa sana kutaka mafanikio. Na mechi ambayo itaamua ni kama ni hatua ya kwanza mafanikio yao ndio hii mechi ya Jumatano. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo kusema kweli huwezi ukakosa, na naona kwamba uwanja utatapika sana.
Jambele, na kwa Rwambo pili itakuja swali hili.
Namba.
Kwa nini Pemba, kwa nini Unguja? Na sifa kubwa za Pemba na Unguja zinajulikana.
Unajua Yanga tangu miaka ya 90 tukiwa na kocha Mwalimu Mzirai tulikuwa tunakuweka kambi Pemba, na mpaka kama una kumbukumbu kuna mechi moja Simba ilibidi akimbie baada ya half time, ni kwa ajili ya kambi ya Pemba. Kwa hiyo ni kwa ajili ya utulivu tu wa timu.
Upi? Yaani huo utulivu ndio mimi nataka kuufahamu.
Huo utulivu wachezaji wanakuwa, unajua mchezaji ukimweka hapa Dar es Salaam, ile mechi tulifungwa na Simba nakumbuka bao 2 nafikiri au moja hii ya mwisho hii ambayo mchezaji akasema kwamba wenzetu walikuwa motivated, sisi tulikuwa motivated. Ile timu ya Yanga ilikuwa imeweka kambi kule Kibada kule, lakini saa 3 saa 4 unakuta wachezaji wako huko mjini. Kwa hiyo wanakosa muda ule kufanya mazoezi. Alafu pale nilimtaja Kaseke, sikumtaja Kaseke, sikuwa na nia Kaseke, ni Mwashuya.
Umesawazisha.
Mwashuya.
Safi kabisa.
Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi,
Ulimi huo unateleza bahati mbaya wakati mwingine.
ni kwamba watu wamebeba majina. Hilo ndio litakalo gharimu, kwa sababu unaposema kwamba Yanga wanafatiki, sawa naweza kubali. Ngoma nusu ya msimu mzima wa Yanga hajacheza. Nani afahamu hiyo? Ngoma ile kwenye msimu uliopita nusu yote Ngoma hakucheza kabisa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia ni kwamba haya majina haya ndio yatakayosababisha refa atafutwe nyumbani kwake alipo, Sijui wa viongozi wakasakwe makwao walipo, kwa sababu watu wameshabeba majina ya watu. Wewe mtu kacheza miaka 10 iliyopita, 7 iliyopita, unategemea kacheza na wewe bwana, wewe utaona siku hiyo Jumatano. Mimi nakuhakikishia kwamba Yanga atakuwa na matokeo. Simba amekwenda Zanzibar kwa kuiga kwa sababu gani? Angekaa Afrika Kusini. Mbona? Kwa sababu wewe kambi ya nje, mimi nataka kuambia kitu kimoja, kambi ya nje huwezi kwenda kukaa kambi ya siku 10 au siku 14 ukasema umecheza kambi ya nje. Sio kweli.
Inabidi uende kama Uturuki vile.
Uturuki pia ilikuwa kambi, kwa tunapoteza pesa. Tunajua watu sasa hivi, watu tulivyo kibaya tunacho ambacho tunacho. Unasubiria mtu akisajili kwa bilioni 3, bilioni 1, bilioni 2 ndio unasema kasajili kikosi kizuri. Lakini hebu nikuulize, kikosi cha mwaka jana sisi tulisajili kwa zaidi ya bilioni 1 na kidogo. Tulifungwa na Mbao mara mbili. Mbao ilikuwa na wachezaji gani ile? Si watoto wadogo tu wale walikuwa wanatuendesha ulimi nje mpaka dakika 90 zinakuja tushalala. Kwa hiyo tusije ukazungumzia kutupa pesa ndio kusajili timu nzuri. Hiyo hapana. Unaweza kusajili timu ya hela ndogo sana lakini ikawa ni timu bora. Zinatusumbua timu. Kwa mfano timu kama Mtibwa. Mtibwa hafikishi hata milioni 50. Lakini angalia wakiingia uwanjani hajui au nani wale nani hawa wale wanaitwa Kagera.
Kagera.
Kagera anatumia shilingi ngapi? Hela chache sana, lakini anaingia uwanjani amekuwa mtu wa tatu safari hii. Si ndio?
Ndio.
Simba ameingia amepigwa goli akaamua kwenda kuomba nani apate pointi za mezani.
Ana rufaa amesubiri.
Mpaka leo iko FIFA, sijui umeelewa. Lakini ukiangalia gharama aliyosajili Simba na aliyosajili Mtibwa ni tofauti. Kwa hiyo tusiangalie nani gharama mtu kasajili vipi, tuangalie ile quality ya wachezaji, kwa sababu unajua kuna kitu unaita value for money, yani thamani ya pesa. Mimi naweza kusajili wewe kwa milioni 5 na nikamsajili yule mwingine kwa milioni 100. Wewe ukaperform vizuri wa milioni 5 kuliko huyo milioni 100.
Kwa sababu nina njaa.
Na unataka mafanikio. Huyu mtu pengine yani ni hela tu tumetupa. Sasa ukimthaminisha mtu kwa pesa ulizompa badala ya kazi anayofanya uwanjani, ndio utakuja jikuta unakata tamaa. Lakini mimi ninachokuambia, hata ukiangalia kwenye upande wa goalkeeping, Yanga amesajili wale magolikipa watatu wote, unatafuta nani wa kumpanga. Mwaka 82, nataka samahani kidogo. Mwaka 82 Simba alikwenda na timu nani makocha nafikiri na yule mzee nani alikuwepo yule Kajole, walikwenda Brazil. Walikaa mwezi mmoja.
Rage akiwa katibu mkuu.
Sijajua kama alikuwa Rage, nafikiri kwa mwingine. Walikuwa mwezi mmoja, walivyorudi hapa mpira aliopiga Simba, Yanga walishika masikio. Ulikuwa ile kanivo samba na ile mnaita nini ile diagonal.
Diagonal system.
Unakumbuka?
Yeah.
Maji Maji ilikuwa ni timu bora kweli kweli, ilipigwa bao 6. CDA ikasimama bao 5 mpaka Yanga walikuwa na kocha mzungu mmoja anaitwa Rudi Gutendorf, akamwambia jamani, mkicheza mpira na hawa mtakula goli 10, sasa mkakabe tu. Wakafanya mazoezi kubeba matofali na nini, ndio wakaenda kutoka draw. Sijui umeelewa kaka? Sasa ndio unasema ile ilikuwa ni kambi, lakini hii ya kwenda Afrika Kusini kwenda nani, kwenda kutembea kufanya shopping pale hamna kitu bwana.
Safi kabisa. Asante sana Jambele, asante sana Arnold, asante sana Jamal Rwambo. Hii ni eneo tu ambalo lipo ndani ya Sports AM tukizungumzia mechi ya watani wa jadi katika Ngao ya Jamii, Yanga na Simba siku ya Jumatano ambayo itapigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia nikukumbushe leo hii usiku timu ya Gulioni itakuwa mwenyeji wa Simba ndani ya channel hii katika mchezo ambao utaenda kuchezwa katika uwanja wa Amani kule Zanzibar majira ya saa 2 kamili usiku. Kesho Jamhuri ya Pemba itakaribisha Young Africans katika uwanja ambao utachezwa saa 10 jioni, ukiwa unaenda moja kwa moja kupitia channel yako hii ya Azam Sports 2. Hiyo mechi itachezwa saa 10 jioni. Lakini pia Rwambo, Anwar, Jamal, nawaomba sana Jumatano matokeo, Jumamosi tukutane. Hamna mmoja wenu ambaye naomba azime simu, nawaombea kwa Mungu hata mmoja wenu asiumwe, ili mradi kwamba Jumatano Jumamosi tukutane. Jambele, umeahidi kwamba utakuwepo Jumatano ya Jumamosi.
Mungu akitupa uhai.
Mimi nakuombea Mungu akupe uhai na wala usiumwe.
Nitafika. Sawa,
Na Jamal nakuombea pia usiumwe. Mungu akupe uhai.
Inshallah, amina. Panapo majaliwa. Najua nitakuja na furaha. Nina wasiwasi na Jambele kuja kwa sababu matokeo yatakuwa yanajulikana.
Shukrani sana mtazamaji wa Azam Sports 2.